Sasa mbona uko unifanyia hivi? Kama uko unajua hutajukumika.
Wajua haya yalikuwa sio maagano yetu. Wewe ulikuwa unajua vizuri sana mimi ni mtu na familia yangu, niko na watoto, niko na bibi. Kwa nini ulijiachia hivyo? Wajua shida yenu nyinyi wanawake ni kujiingiza katika mapenzi mkijua ya kwamba kuwa hakutakuwa na hatima nzuri. Wewe hukuchunguza ukajua kuwa mimi nina bibi, niko na watoto. Kwanza wewe ni sawasawa tu na mtoto wangu Abigail. Nyinyi ni marika moja tu. Itawezaje mimi nikuoe wewe mtoto namna hii?
We mzee wewe. Sio ndo uliniahidi utanioa kama mke wa pili? Si uliniambia utanipatia kila kitu? Sio unajifanya umesahau.
Nilikuahidi nitakuoa mke wa pili, lakini si kwa staili hii. Ulikuwa ujichunge.
Nijichunge na nini wakati unafurahikia?
Unajua shida yenu ni kwamba mnaingia katika mapenzi na miguu miwili. Wenzenu huingia mguu mmoja ndani mmoja nje. Kukichafuka anatoka. Sasa wewe umeingia na miguu miwili, unanilazimisha mimi niwe kama wewe? Haiwezekani bwana. Mimi siwezi kuvunja nyumba yangu kwa sababu yako wewe.
Huyu Pastor Majaliwa aliamua ame kabisa kijiji kwa sababu ya aibu yani. Ile aibu aliyofanya bana.
Na hiyo mimi nilijua. Nilijua toka kitambo. Ndio maana nilikuwa nasikia kitu fulani ndani ya moyo wangu kinaniambia kabisa kwamba Pastor Majaliwa kuna vitu vya siri anaficha.
Wewe ulijua toka kitambo, wakati wote ulikuwa wapi mpaka kusema?
Ngoja nikwambie Bili, siku zote nuru na giza havikai pamoja. Maandiko amesema nuru yang'aa gizani na giza haiwezi kuizima hiyo nuru.
Alafu
Sikizeni ndugu zangu, hizi tofauti zenu imefikia wakati sasa tuzizike kabisa chini, tumalizane nazo. Maanake kila siku nyinyi watu wawili mpaka mshindane tu, hatutaenda mahali na hii mipango yetu tulionayo kama tutakuwa tuko hivi.
lakini amezidi huyu.
Sisi tushapata mfadhili na kanisa litajengwa.
Hallelujah. Hallelujah. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. My revelation. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Lakini inapendeza.
Thank you, Jesus.
Mfadhili. Raundi kijiji ni chetu. Ule Pastor Majaliwa ngo kutuzengua tu.
Thank you.
Kazi yake niko mashirika tu.
Hallelujah.
Niliwaambia munipatie wiki 2 na kila kitu kitakuwa sawa. Na sasa mambo yako sawa.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi mimi naonelea cheki.
Shada.
Mimi naonelea wewe ndio tutakupatia upasta huyu.
Reverendo sabalike tako saba.
Huyu wewe tutakupatia upasta, huyu tutamwangalia kichwa kingine huyu.
Tate siko bagilata. Hallelujah. Hallelujah.
Ama semaje Nikodemo?
Mungu ni mwema Bwana. Mungu ni mwema.
Bigi, nimesema tena kwa mara ya pili, hizi tofauti zetu kati ya nyinyi watu wawili tuziweke kando, kwa sababu tushapata huu mradi na tushafanikiwa. Tuziwekeni kando, wewe na huyu na mimi, sote ni mwili mmoja ndani ya Kristo. Kwa hivyo yafaa tushikane, tutekeleze huu mradi wetu tufaulu.
Hallelujah. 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 Amen. Amen. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Repaluso parakalika siege.
Amen.
Tenospa. Hallelujah. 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 Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Kama hutajukumika kulea huu mtoto, naomba basi kiasi cha pesa angalau tu uweze kunijengea kando, na mimi sitakulaumu.
Yaani mimi nimekuwa kiwanda cha pesa, si ndio? Nimekuwa kiwanda cha pesa.
Wewe ndio kunijibu hivyo wakati ulikuwa saa zote kila mara uko kwangu, kila mara nikiguna njia kwangu. Leo hii umeamua kunifanyia hivyo wakati ulikuwa ukinibembeleza.
Nyinyi wasichana wa siku hizi mumepoteza dira. Hata sijui hao vijana hao wataoa wapi. Na nina hakika mimi sio muhusika wa huu ujauzito.
Wewe unakumbuka wakati nilipokuwa nikija pale kwako nikikwambia nitakuja kung'oa mlango, nitachukua kila kilicho changu? Si ilikuwa ni kwa sababu ya kijana alikuwa anakuja pale nyumbani? Ama unafikiri mimi sikumbuki, ni mjinga? Na kuuliza wewe sasa, unafikiri sina kumbukumbu?
Sasa hayo yote ilikuwa mwisho wake ni huu. Hapa ndio ilikuwa ndio yataishia.
Wewe nenda kamtafute muhusika, mimi simo. Simo kabisa. Na tena wacha nikuambie na unisikize kwa makini sana. Tusijuane kabisa mimi na wewe. Tukipishana njiani hivi, tupishane kama maadui ama wageni ambayo tujuani. Vinginevyo utafanya nichemshe mafuta mimi. Tukikutana na wewe tu njiani na kuchoma.